Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Semina imechangamka, semina imeeleweka. Sheikh Juma katufunua yale ambayo tulikuwa hatuyaelewi, wengine au tunaelewa lakini tumeyasahau. Sasa kwa haya mapumziko machache ambayo tumesema tutayatoa, ni mapumziko ambayo tulihitaji ufahamu wenu katika haya yaliyozungumzwa. Bila shaka kuna maswala, kuna maelezo yanataka kuelezwa. Yoyote yule ambaye hajalifahamu swala fulani au kuna jambo fulani katika hili, basi uwanja sasa hivi umefunguliwa maswala kwa kuandika ama kwa kuzungumza kama kawaida yetu, basi asimame mtu azungumze na atajibiwa inshallah katika haya tuliokuwa tumeanza kuyafahamisha. Alafu tutaendelea. Tukiona kimya ni maana kwamba sote tumeyafahamu na hakuna swala. Ibada hii alisema Sheikh Juma hapa, mimi nakumbuka wakati tunakwenda nilimkuta mama katika hivi hivi katika kufata tu, hata sijui kapata wapi mafunzo. Tunazunguka Al-Kaaba pale. Hapo tuko katika tawafu. Unajua anasema nini? Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Sasa hii wapi? Ndiyo dua, lakini dua hiyo inakwenda mahali gani? Ndio yale yalikuwa nimezungumzwa. Dua inakwenda mahali gani? Hii dua ya chooni mwaileta hapa, lakini sasa sijui nikapata mafunzo hayo au sijui mwenyewe tukaona ndo dua amesome dua tu. Sasa lazima tuende katika mafundisho mazuri, tukamate haya mafundisho na tuyaweke vizuri. Kwa wale watarajiwa ambao watafika kule wakamate vizuri. Siwe dua kwamba umeambiwa usome dua, na dua ni jambo kubwa. Dua ibada, na dua vile vile kama tulivyokwisha kufundishwa kwamba si lazima tafute, manake kuna mambo mengi kule ukienda utayaona ambayo saa nyingine wakati mwingine ni mageni kweli, usiyafate tu. Unaweza ukawakuta watu tulikutana watu wa Ukraine, si wapo wazungu wakubwa kubwa, watu kila kwenda kule kakamata mbele mtu wa mwenzao, Allahumma Allahumma Allah, na wewe unaingia katika mkumbo tu Allahumma, hujui tulivyofundishwa, hujui kama ndio tayari washafika mahali pale pa kusoma hiyo dua au usipo. Lakini wewe tena wewe madhali umeona nani anasoma dua, basi na mimi ndo hapa hapa. Lazima ufuate maelekezo ya viongozi wako na lazima ufuate maelezo ya yale uliyofundishwa na uliosoma. Siwe tu unafanya ibada. Ibada yote ambayo haijasomwa, haijafundishwa, umejifanya kwa kupendeza mwenyewe, unarudishwa nayo. Bwana Mtume sasa anasema itarudishwa kwako, itakuwa haina maana. Wewe utaona umefanya ibada lakini si ibada, haikukubaliwa. Na makosa haya tumezungumza, kuna makosa karibu 7 mpaka 8 mpaka 9 yamezungumzwa. Sasa katika hayo basi inshallah yule yote ambaye mwenye kidogo mushkila katika haya ambaye hajalifahamu, basi tunakaribisha maswala inshallah.
Dokta maswali. Dokta. Maswali.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mimi swali langu liko katika hili kosa la tatu la kuingia katika kile kilango cha Hijru Ismaili.
Hijru Ismail. Naam.
Sasa labda kama ushazunguka mizunguko yote, yani ukisha kuingia mle unatakiwa uanze tena mwanzo au haitakubalika tena ile tawafu yako?
Kama umeingia pengine maskini Mungu kwa bahati mbaya umelazimishwa kuingia pale na zahma, basi wewe rudi uje uanzie pale ulipoanza kuingilia pale, ili uendelee na ule mzunguko wako. Usiseme kwamba tayari ndio ishatoka hiyo ndio mimi nishapiga. Hapana.
Kuweza kurudi.
Kama hukuweza kurudi wewe kutokana na hali halisi ile iliyokutokea ile, basi wewe nenda, ukishafika pale ile wewe sasa jua kwamba kama ilikuwa ni ya tano hii tayari ishaharibika hii. Kwa hiyo unalazimika sasa uende ile ulizobakia, alafu wajua sasa sana ya sita ni ya saba, ile pale tayari haisabiki tena.
Lakini atapata fadhila za dua zake.
Fadhila utapata za dua, za kuzunguka.
Na hii mizunguko hiyo Islam mahujaji inatakiwa makini kweli kweli. Ndio kama hivyo anavyosema Sheikh Juma, imetokezea hayo, lakini ujue imetokezea katika mzunguko wangapi. Maana ukiwa unazunguka tu hujajua, hujahesabu, huja nini, unaweza kuzungushwa. Kuna watu maalum anasema Sheikh Juma, wapo kweli hao. Wao kazi yao fujo tu. Sasa anaweza akazunguka na wewe akakutia katika kamba, wewe kwa unakwenda unaona unajishtukizia mzunguko ushafika, kwa sababu hujui hata umezunguka mingapi.
Mbona nimechoka tu, mbona nimekwenda mpaka si. Unaweza ukafika hata 10 hujatoka mle ndani. Sasa lazima uwe na taratibu zako, ujue mko wangapi, mko wangapi, mmekaa kama tuseme viongozi mmewapisha mko wawili, basi mnakamata na zile nafasi. Fika kwenye taa ya kijani, unajua hiyo mzunguko wa kwanza. Unazunguka, ukifika kwenye mzunguko wa kijani, taa ya kijani unasema yap, mzunguko wa pili. Kwa hiyo lazima muweke hiyo hesabu. Lakini ukiwa hujaweka hesabu sawa sawa, kazungumza Sheikh Juma kuhusu wakati wa kuzunguka. Alafu mathalan unazunguka, una tawafu, unafanya tawafu, alafu ikatokezea sala labda imekimiwa, imeadhiniwa kwa kuanza kwa kuadhiniwa. Sheikh Juma anasema unaendelea na uendelee hapa. Endelea na mzunguko wako, wala usiwe na wasiwasi. Ikitokifika kwenye ikama, kusimama kwako wewe unasimama kwa ajili ya kusali tu tena. Kwa hiyo unaposimama pale uliposimama na unaposali, maana popote unaelekea katika Kaaba kusali sala, unaelekea popote. Hapa ndio ndo kianzio chako sasa inakuwa. Kwa hiyo tawafu yako nani, ile mzunguko wako bado upo. Umekwenda kama mzunguko wa tatu, ukafika mpaka pahali ikafika ikama, simama wewe hapa sali. Alafu ukianza unaanzia hapa hapa ulipokuwa umesimama, unaendelea ule mzunguko wa tatu, unamalizia mzunguko wa tatu. Huna una lazima kwamba lazima ukae. Ukikaa ndo matatizo yanakuja hayo, kwamba ushakukaa wewe wakati wa adhana umekaa, watu wengine wanataka kuendelea na mzunguko, unawafanyia tabu. Kwa hiyo hauna haja ya kufanya hivyo. Katika mizunguko vile vile, kama alivyosema Sheikh Juma, kuna mambo ya kusukumana. Hapa tunataka tuwe na subra iliyokuwa kubwa kabisa. Na ibada ya hija na sehemu kubwa hapa ndio panatakiwa subra. Katika tawafu tunatakiwa subra sana.
Naam mama.
Mimi na masuala mengine mawili. Tunaambiwa ni kosa kushika Alkaba pembe zote nne. Kwanza nataka nijue kwani pembe ngapi sisi tunakuwa tumesimamiwa kuzishika? Na swala la pili, tunaambiwa tunaruhusiwa kuomba dua katika zile pembe, naweza kusema pembe tatu, ambayo kuna pembe ile moja kutoka hapa hapa unaweza kuomba Rabbana taqabbal Rabbana atina hasana.
Rabbana atina fi dunya hasana.
Sasa kuna pembe zinakuwa ziko tatu zile zilobaki, zile unatakiwa uombe dua zozote hizo.
Aha.
Sasa dua hizi unatakiwa uombe Kiarabu au hata Kiswahili unaweza kusoma.
Naam. Naam. Swali la kwanza au ndio la pili? Labda swali hilo lako la pili, lakini na la kwanza uliuliza kuhusiana na hilo la pembe nne, kwamba Alkaaba ile ina pembe nne na ilivyo sio nguzo zote unatakiwa kuzishika.
Anza la kwanza pembe nne.
Sawa? Kama utabahatikiwa kuwa karibu na Alkaaba, sawa, unashika ruknul yamani ambayo ni ile unapoanzia rabbana atina fid dunia hasana, na hapa palipo na hajarul aswad kulishika lile jiwe jeusi basi. Na pia nikasema hiyo ruknul yamani ukishika hutakiwi ubusu mkono, sijui tumeelewana eh? Lakini ruknul yamani pia hutakiwi ufanye msongamano wa watu ili ukashike. Ikiwa hajarul aswad huruhusiwi kufanya hivyo, vipi ruknul yamani? Kwa hiyo dua hapa ruknul yamani kuna hajarul aswad ni rabbana atina fid dunya. Ukishamaliza pale ifika kwenye hajarul aswad, baada ya kusema Allahu akbar, sasa pale ile nguzo zilizobakia zote hii ya kutoka hapa mpaka ile ruknul yamani unaomba dua yoyote, halafu kwa lugha yoyote. Lugha yoyote jamani, nakusudia lugha yako wewe. Kama unaona urahisi wako ni kusema kwa lugha ya Kiingereza basi soma. Kama Kiarabu hujui, ndo wale wasema shekhe wangu hapa, umepewa kitabu usome, alafu kusoma kwenyewe ndio hiyo kutaataa hiyo. Rabbana atina fi dunia, alafu kuangalie mbele, maana yake wewe ni mwenzangu mimi sasa. Ili usome lazima uangalie kwenye kitabu. Eka kitabu mama, soma dua yoyote kwa lugha yako. Tena ukisoma kwa lugha yako, yani inakuwa ni nzuri zaidi, manake unakuwa umetulizana nafsi yako, unasema jambo lako unalolitaka. Umeelewa? Haya, inshallah.
Naam.
Swali la pili ulikuwa na mawili au ndio ile ilishamaliza? Haya, inshallah. Swali jingine. Na baba ameniangusha huko.
Sheikh Malik, vipi? Iko swali lolote? Sheikh Saleh.
Sasa ala, unasinzia.
Ala. Sio kapitwa, sio.
Naam. Swali jingine jamani. Naam mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nachangia tu kama ulivyosema hapa alipokwenda Maka kuomba.
Sallallahu alayhi wasallam. Aha.
Hiyo swala uliposema naamini ni kweli, kwa sababu tulipokuja hapa ulitoa hiyo dua
Aha.
ukasema mtu atie nia alilokusudia.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo kweli mimi nimetia nia na nikafanikiwa, baada ya kufika humu taasisi ni kweli nakutaka
Mashaallah. Basi. Haya, mama anatoa ushuhuda huo. Yeye alipofika akaomba alilolitaka kwa lugha yake, Mungu amemtatulia. Na nyinyi mjitahidi hivyo hivyo, mkifika pale msiache, msiwe wavivu wa kuomba dua. Hata tukiwa Mina kule. Mina watu wengi wakienda kule kama wako vijiwe vya kahawa hivi.
Holiday kule. Holiday.
Holiday kule. Sawa bwana. Mina pia ni katika maeneo ya kukaa ukamtaja nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio muda wote ni mazungumzo tu, utakuta watu kwenye hema mule AC zinapepea, watu wanapiga story tu mule. Akishakula tayari story, akichoka hapo amelala. Hapana jamaa, tusiwe hivyo. Ukipata muda mtaje Mungu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maeneo ya kumtaja Mungu. Tusikae hivi hivi tu. Mina, Arafa, sijui tumeelewana eh? Naam. Swali jingine.
Mimi naulizia kwa faida ya watu wengine inshallah.
Ndio.
Pale Hajar kidogo.
Aswad.
Tunaanza pale kwa kupiga bismillahi Allahu Akbar. Je, hiyo bismillahi Allahu Akbar inajuzu kwa sauti au hata kimya kimya vile vile na nini inatosha?
Wala haina shida, pengine mwenyewe umefika pale, bismillah, Allahu akbar, ujisikie wewe mwenyewe hasa kwa wanawake. Mwanamke hatakiwi sauti yake ile bismillah Allahu akbar. Unajisikia mwenyewe bismillah Allahu akbar. Sawa? Kwa mwanamume itoe sauti yako kama ukiweza itoe Allahu akbar kidogo tu hivi, sio useme kwa nguvu ndio utakuwa labda imekwenda mahala pake. Hapana, ile ile bismillah Allahu akbar. Kwa mwanamke sauti yake iwe chini kidogo kiasi ambacho anajisikia yeye mwenyewe na mwenzake alikuwa karibu yake hapo anasikia katika hilo. Tumeelewana? Naam.
Na hapo mahujaji watarajiwa hapo ukifika bwana, sisi tunasema, sisi tulikuwa tunaita chumbe pale. Chumbe sehemu ya mawimbi. Pana ghasia hiyo bismillahi Allahu Akbar tena kila wanaokuja bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar, bismillahi Allahu Akbar. Sasa usije tukachanganyikiwa. Sisi tufate tulivyofundishwa mafundisho na walimu wetu, tusije tena ndo kama Maalim Juma alivyosema hapa, tusije tukafata watu wengine. Inshallah nafikiri na hiyo naongezea.
Na nilisema mwanzo hivi, kuna watu wengine wakishaanza ile bismillah akbar, kama nilivyosema hajafika kwenye Hajarul Aswad hapa anaanza hapa bismillah Allahu akbar, bismillah Allah, mpaka akifika hapa bado ni Allahu akbar, Allahu akbar. Ni mara moja tu unatakiwa useme tena pale sambamba na Hajarul Aswad basi. Usige mtu, hata ukimwona mtu kanyanyua vipi, wewe kaa kimya. Endelea na ibada nyingine za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya.
la mwisho.
Naam. Uliza mzee.
Mimi nilikuwa na maelezo tu kidogo.
Naam.
Tunapewa mafunzo haya pale itakapotokezea labda pengine mtu mmepoteana na kundi labda, lakini naamini kwamba pale tutakuwa na viongozi ambao wanatuongoza, ili tunapewa maelezo haya ili ikitokezea kwamba kundi limekupotea usiwe unababaika, uweze kujua cha kufanya, au ama sivyo?
Ndio. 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 Naam, sawa sawa. Na hilo ndio.
Lakini
Na alafu kuna wakati mwingine nikusaidie mzee wangu, huwa mara nyingi mahujaji wetu na hata na wewe Allah akikuafikisha, ukishakwenda mara hii pale Alkaaba pale msikitini mara moja au mara mbili tu, mara zilizobakia zote wala utajikuwa na kiongozi.
naam, naam,
Wakati mwingine kiongozi anarudi, unapishana na kiongozi, vipi? Mimi naelekea msikitini huko. Sijui uko peke yako. Sijui tumeelewana? Kwa sababu ni sehemu ya karibu, sio ya mbali. Sasa wewe mwenyewe unaenda. Kwa vile ukienda peke yako unajua kabisa katika mafunzo niliyopewa, kama mwenyewe nimeamua raka mbili zangu nifanye tawafu mzunguko 7, maana yake itatakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Sawa? Lakini muda wote katika mfano tukifika tu kama ile tawafu ya umra, mtakuwa na viongozi pale. Mimi nadhani baada ya pale utakuwa yote umeyafanya kivitendo wewe mwenyewe na viongozi wako. Yaliyobakia yote ni wewe mwenyewe. Sasa wakati mwingine unaenda msikitini, wala uambii sasa hivi ndio swali sunna, utaswali wewe mwenyewe, au umeamua leo nikafanya tawafu mimi saa 8 ya usiku, unaenda wewe mwenyewe. Sijui tumeelewana. Almuhimu uwe njia unaijua vizuri, na mara nyingi watu wana hivyo, maana wakati mwingine kuna watu tunaona wakati wa swala asubuhi ndio wanarudi, na ile ndio inavyotakiwa. Tumeenda kwenda kufanya ibada, tukwenda kulala pale. Zile hoteli tumewekewa tupumzike, lakini kama kupumzika hakupo, basi umekaa tu kitandani, unachati kule kwenye kitanda, haipendezi. Una usingizi, tia udhu wako, shuka haramu. Bahati mbaya nyumba ambayo tutafika sisi ina msikiti mkubwa kule chini mzuri. Sasa kuna wengine subhanallah, akwambia hii yote haramu hii bwana, yote haramu hii. Aswali pale pale msikitini pale. Tumeelewana? Akimaliza apandisha kwenye lifti chumbani kwake. Hapana. Ule msikiti umewekwa sawa, pengine imetokea dharura ya msingi hukuwahi, basi utaswali ya dhuhuri yako pale. Sisi tumeelewa. Kisijiwekee msikiti mzuri bwana, ni yote si haramu hii bwana. Sio hivyo. Ni haramu, lakini zile laki laki utozipata pale hotelini pale. Sijui tumeelewana?
Na la mwisho nikwambia makosa kufanya msongamano katika pale tawafu, lakini sasa wewe hufanyi makosa ile kwa ajili ya msongamano, imekutokezea wewe ukawa uko ndani ya msongamano, watu wengine wamekufanyia wewe, sasa ufanye nini?
Na ndio wamekufanyia hizo vurugu.
Yaani vurugu ndo uko ndani kati ya ile zogo wewe sasa, na wewe ushakuwa lile kosa, lakini sasa ndo ushaingia unataka kujihami sasa ndani.
Sasa wewe katika kujihami jihami, maana unaona huyu mtu anakufika huyu atatangusha chini. Sawa, unaweza ukamsukuma kidogo ukapata nafasi ukamkwepa. Usimwache hivi hivi. Naam, profesa na ana
Ile zahma hii. Hii zahma kubwa sana, kubwa. Zahma na hapa hapo tuanza bismillahirrahmanirrahim. Huu mwendo wa tawafu unatembea hivi moja kwa moja, unatembea horizontal. Sasa ukitaka kutoka ni horizontal hivi, kupinda. Usilazimishe vile, nenda hivi. Sasa hivi utaona unatoka kidogo kidogo, hata ukimaliza huko kule ushafika mbali kule. Leo kwa la pili, kwa sababu Sheikh Kasim hapa tu wanataka katika Hajar Aswad kwa Kaaba, msukumo mkubwa unakuwa kukupeleka kule wewe. Hasa katika mzunguko jitahidi wewe kukimbia kusukuma kule ndani. Kwa tunapofuata tawafu sisi tunatoka nje kidogo. Hatufanyi sana kwa sababu tukitaka kwenda Hajar Aswad tutachagua wakati wa kwenda. Tawafu kawaida sio. Kwa hiyo sisi tawafu yetu tunatoka toka nje kidogo kidogo, hatuingii ndani. Ukitoka nje unakimbia zahma. Na hii zahma hizi zina hatari. Kuna wakati mwingine zahma unaweza ukabanwa, miguu haigusi chini, unaning'inia, unapelekwa, na hiyo ni hatari. So ukija ukidondoka hatari. Na wanafanya hivyo. Bahati nzuri hadondoki, lakini tukimbie sana barabara. Mzunguko wetu sisi wa kutoka nje kidogo, sio kuingia ndani. Ili tutamaliza ya saba tuko nje kabisa. Tukimalizia ndani humo kutoka tabu kweli kweli. Barabara. Kuna kidogo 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 tuongoza vizuri wote mpaka ya saba hiyo tuko nje, rauni ya nje, si kama uko pesa koko, lakini nafuu kidogo. Tunakwenda kusali rakaa mbili kwa wepesi zaidi. Hiyo zahma.
Hapo shekhe, dakika kidogo yani. Unajua mzunguko wa tawafu, kulikuwa kuna dawa ile ya mbu zamani, ile ya koili, nakumbuka ile. Sasa mzunguko huu utakufanya rahisi wewe ukiuoza kama vile, yaani unaanza ndani, lakini kila ya kwanza unakuwa unatoka, ya pili unatoka, ya tatu unatoka, hata unafika saba wewe unajikuta huko, lakini ukiwa mpaka saba umumule mule ndani hutoki, utafika 20 wewe unazungushwa.
Utafika 20 unazungushwa.
Nilikuwa namuuliza shekhe hapa katika hiyo katika Al-Kaaba hii Hajaratu Ismaili ile imekaa kama mwezi. Nafikiri hata kwenye TV kwenye nini picha unaiona ipo kama mwezi. Sasa wanatuambia pale alipokataza shekhe pale, sasa hivi yupo pale askari saa 24 anakaa na pana kilango kimefungwa pale na kuna taa ya kijani. Lakini namuuliza shekhe, upande wa pili kuko wazi pale, watu wanaingia na kutoka. Tena utakuta watu wamekamata Al-Kaaba ndo wanasema shida zao pale. Hebu tuelezee shekhe, inakuwaje hapa kwenye kilango? Sasa hivi pana mlango pale na askari saa 24 yupo pale na kuna taa sasa inaashiria kuwa hapa mahala hapafai. Je, kule kulipokuwa wazi na watu wanaingia inakuwaje?
Naam, swali zuri. Kwanza wenzetu pale kila baada ya muda wanajua kwamba tufanye nini ili watu wasiingie kwenye makosa. Tulizungumza kuingia pale Hijru Ismaili, ikawa ndo wanakatisha kwenye tawafu yako, ukiingia pale maana tawafu haisabiki. Sasa maskari wameona ili kuwasaidia watu wakaziba pale sasa. Ile wameacha wazi kule, sawa, kuna kijilango kule. Sasa kule wewe utakapokwenda ukaamua kuja kuingia ndani ili mwenyewe ukae kwenye Alkaaba uombe, hakuna shida. Ila fahamu tu ukishatoka pale ulisimamia wapi tawafu yako ili uendeleze. Pale wameacha ili uje uingie hapo uombe dua kwenye Alkaaba. Ila ukishamaliza utoke pale pale. Je, fahamu mimi nilipoingia hapa nilikuwa nimesimamia eneo gani ili niendelee na kumalizia ile mzunguko wangu kama ni wanne. Kwa ile haina shida. Shida iko hapa, ilikuwa mwanzo pako wazi, unaingia unatokea kule unakoingia kuja kwenye Alkaaba. Sasa hivi maskari wameziba pale, ana askari pale kimya, wewe ukisogea na kurudisha. Kwa sababu ukienda hivi maana yake ukiingia hapo maana yake tawafu haisabiki. Sasa amekuachia wazi kule, sio unataka kuja kuomba kwenye Alkaaba, omba alafu urudi, utajua mwenyewe uliishia wapi. Lazima ulizingatie hilo. Kingine kuhusu kufanya tawafu kukosea, sisi tunashauri watu kama ni mzito wa kuhesabu kama mimi kuzingatia hii ya ngapi kimoyomoyo, basi tumia hata vidole vyako, hii ya kwanza umekunja au vipi, kuwa na tasbihi yako. Siku hizi kuna watu wameweka muundo, wameweka tasbihi zile saba zile. Yaani amehesabu mwenye saba kazifunga, mwenye kila ya kwanza hii ya kwanza kabana, ya pili hivyo hivyo mpaka akimaliza. Hata akimwambia hii ya sita kwamba a mimi mwenyewe nina hesabu hii hapa. Sisi tumeelewana ili hesabu zisikupotee. Tumeelewana? Naam Sheikh.
Na mimi nilikuwa nataka kujua tu pale ni pahala ambapo kuna msongamano mkubwa,
Ndio.
na mara nyingine tunaweza tukaenda pale pengine na wazee ambao kidogo hawajiwezi. Je, kundi linachukua sijui nisemeje hapa, nachukua nafasi gani ili kuwawezesha watu wote waweze kupata na kuepuka kidogo msongamano?
Aha.
Sijui imefahamika.
Nimekufahamu vizuri. Kama ni wazee wanaoweza kutembea, huwa mara nyingi wanakuwa na viongozi.
Haya, shukrani sana.
Muda wote waliokutufu wako karibu na viongozi kuhakikisha wanakuwa pamoja na kiongozi.
Asante na.
Na kama ni mzee ambaye labda anapelekwa na kigari, maana yake huyu atakuwa kuna mtu tushazungumza naye anamzungusha na kile kigari kile, lakini sisi na yeye makubaliano yetu tukutane pale kuingia kwenda Swafa kule na Marwa. Kwa yule bwana akishamaliza, kwa sababu ataka hela zake yule, atasubiri pale pale yule. Akija unampa hela yako, twende sasa tumpeleke huyu mtu kwenye Swafa na Marwa huko, akamaliza. Akishamaliza anamtoa anamrudisha hotelini. Sisi tumeelewana? Na wakati mwingine tunawachukua ndugu zetu ambao wako pale, jamaa zetu wanasoma pale, huwa tunakuwa nao pale pale hotelini, wanafunzi wale. Kwa hiyo tunawaambia jamani, kuna mama atakupelekwa hapa ana kiasi fulani, sawa bwana, anakuchukua pale pale hotelini, wala si hatuna shida kwenda naye huyo. Yeye anakwenda naye mwenyewe, alafu anarudi pale hotelini, anakuweka naye mwenyewe kwa hotelini pale.
Penzi yako
Unampa hela tu. Na mfuko wako utakwambia dola 200, dola riali 200, riali 300, kitu kama hivi.
mfuko wako pia nakusudia.
Anakupeleka, unafanya ibada yote, anakurudisha pale pale hotelini. Mara nyingi tunatumia wale ndugu zetu ambao ni wanafunzi wa Tanzania pale pale, na tunakuwa nao pale hotelini, tunakula nao, tunalala nao, sijui tumeelewana, kwa ajili ya jambo hilo. Na huwa ukifika ule msimu, mashallah, wenyewe unajua kabisa kuna tenda maalumu inatusubiri kule. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Zungumza katika dua. Alhamdulillah, dua zinakubaliwa na ushahidi wetu, kitaka kila mtu aseme itakuwa mengi maneno. Kwa sababu dua zinakubaliwa. Nilizungumza mara moja, nilizungumza hapa mara pengine, tusiombe dua mbaya, tuombe dua nzuri. Kaokera mtu muombe maghfira yule mtu, simlani. Nilikuwa na mtu umra kutoka zetu, kazi tulikuwa na umra kama tukwenda Saudi, kule kazi zetu Saudia, basi baada muda tukafanya umra, tukaenda, nikamwambia bwana, wewe na wenzako umekera, kwa najua mimi usifanye hapa dua zile. Mimi sifanyi bwana. Tulifuatana kakaa kwenye siku zile bado zahama kuna kubwa. Haondoki Kaaba pale. Kakaa pembeni, kakaa kwenye nguzo, katoka kule kaja huku kwingine. Naomba dua, ushafanya dua wenzako mbaya. Usiku ule kaja habari bwana, mheshimiwa mmoja kagonga gari. Ndio yule yule matatizo naye. Na mwingine kafangia, kamba umekwenda kuwapiza wenzako bwana wewe. Nikwambia kwa hivyo dua, tuombeni dua, tusiombee watu ubaya. Tukiwa pale katika Maka tuombe dua nzuri tu. Na hata kama una haja yako mbaya, basi Rabbana atina fid dunya hasana, hii itatengeneza hii barabara. Dua tusaidie nzuri. Na pili katika dua, Sheikh akasema hapo kwamba tukapata vitabu vile unasoma unashughulika, vitabu vimeandikwa jitihada za watu, hatuvikatai, lakini visituzonge. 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 Na msahafu Qur'an mdogo, dua vile vile, soma Qur'ani. Ukimaliza tumaliza hija, kama unataka kufanya tawafu yako starehe mwenyewe, umra wa starehe, unapanda juu kule, zunguka, chukua msahafu wako, rauni ya kwanza, ya pili, kwa sababu ushamaliza khidma moja au mbili, taratibu kabisa. Hii zungumza katika dua inshallah. Jazakallahu khairan.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.